Ladies and gentlemen, mambo imeanza kuchemka hapa. Huyu ni Pritty Vishy na hii post naona ni ya one hour ago from Tuko, anasema Pritty Vishy shared the precaution she now takes to keep her body normal after paying half a million to attain her dream shape. So kumbukeni Pritty Vishy alienda kufanyiwa, sijui nasikia inaitwa BBL, sijui cosmetic surgery whatever, ndio akuwe mdogo akuwe mzuri. Yaani Pritty Vishy aliangalia tu hivi akaona vile watu walikuwa wanamtroll wakimwambia ni mkubwa, na due to peer pressure akaenda akafanyiwa hiyo kitu. She almost died. So yani mimi namhurumia, yani mimi like namhurumia. So Wakenya wamemtusi after kusema she's not in good conditions, she's in critical condition. Wakenya wamuombee. So huyu anasema poverty has saved me a lot, let me stay with my shape. Mwimba wa kujidunga hauambiwi pole. The hate, you would think she has killed someone. She's being transparent, and now that she already did it, all I can wish her is fast recovery. Her body has clearly not recovered fully. She's forcing to look nice. We with natural shapes, we should be grateful. Ulitaka kupanga Mungu, sasa wacha akupange. Wanaume mtuambie, najua huwa mnakimbililia hizo zinakuanga majimaji ama. Si ununue tu shamba, si anunue tu shamba awache kusumbua pesa. Shortcuts are always dangerous. Kwa nyinyi wanaume wote hapa hakuna mwenye ananipenda vile niko. You were doing good just on exercise. Waendelea kufura ndo ulijitakia. Hebu jipende vile uko. Result of questioning God's work. So she's advising other women, right? Imagine that for your lifetime. Comment section, be nice to her. You are same people who used to body shame Pretty. If the face has already rejected you earlier, then why are you struggling for the body? Carry your own cross. Acha nikae na loto tank yangu. Afure tu, hatukumtuma. Kufura from nowhere is Ozempic. It can't be from nowhere. That's your cross, darling, and you have to carry it. Learn to appreciate how God meant you. Utakufa vibaya wewe. Hadi akachora kasongo kwa kifua ama ni kojaba. Huyu awekewe ile wimbo ya Furi Furi Dance ya Jimmy Gait. Mkipata kansa tuanzie kuchanga online. Wangu akiingia kwa hii na mwachie ulimwengu takataka. Stupidity of high level. Watuambie tufanye unatuambia tufanye nini guok? It's very unfortunate most women don't go through these BBLs to please themselves, but to please these sons of Pharaoh. Yaani hiyo mateso yote nifurahishe viumbe. Hiyo pesa si ungenipea tu. Next time atengeneze sura sasa. Hiyo 500K utashangaa anaishi bed sita, utashtuka hata maybe hana kaploti mahali. Just saying anyways, pesa ni yake. Women, women, all this.
What? Let me shine with my flat screen. My question ni, mtu akifanya hizo vitu amefanya hata waiza vile tumbo upanuka mama. With the age, the shape and the figure haina maana ila good health. Na usisahau tunangoja ufanye ya face bado. Mungu kawapa sura na shape alilowapendelea na akaona inawafaa, ila nyinyi sisters wa manyoka bado mnamkosea Mungu. Shauri yako, hiyo ni shida yako. Since you decided kumkosoa Mungu, pambana na hali yako. Na hivi ndio watu huanza, then kidogo kidogo wanarudi kwa daktari, then Sayuni. Sasa utaanza kuwa leakages. Wewe msichana uliruhusu mitandao ya kijamii ikuchagulie umbo na sura, ukasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba pekee. Sasa pambana na uzuzu wako dada, utakufa vibaya wewe. Rusheni mawe. Kujiumba ni expensive aje. When you try to create yourself, if you become the enemy of the creator, you can't compete with the maker. Take care before you start what you can't finish. But mi ushangaa ukitolewa hizo mafuta huwa wanatoa hadi kwa figo na utumbo juu ukinona mafuta accumulate kila mahali. Wacha niendelee kunona kwa raha zangu. Sema unafurahia cause BBL nonsense. We fura tu juu una correct Mungu sana. Tosheka vile uliumbwa, siku moja mtajigeuza tu nyoka na hizi masurgery. What your doctor gave you is not natural. Msichana, know the difference. Pesa inasumbua sana watu. Tuko na wewe hadi upasuke. Ehe, mwili mpya ni mbinguni, wacha nikae vile nataka. That's very nice. It's what you wanted. It's your life. It doesn't concern us. Kumbe hata ukiona kana post na kubody shape watu huku kako na shida hivi. Na ulitaka kufurahisha Steve Simple Boy the handsome, kula ujeuri wako. Endeleeni tu kutoa your creator makosa, ni kama hakuwa na akili akiwaumba jinsi mlivyo. The judgment day is waiting for you, for each and every one of us. Na ameshazeeka, tuko na wewe hadi ulipuke. Hiyo pesa yote na ningekuomba 5K nianze business, ungeniambia nipambane na hali. Kama kufanya BBL ndo itanifanya niolewe, itabidi nijioe sasa. Unafura kama maharagwe, usijali, pambana. Utanuka for the rest of your life. Naona unataka kufanana na Cardi B, mwishowe Steve akutafute akukose. Sorry. Endeleeni kuteseka mkitafuta matako, siku hizi tunaangalia forehead. Lesson learned to her and others, muridhike mulivyo. Fura kabisa, siku moja utapasuka. Si uliona ile Mungu alikupea haitoshi ukaenda kufanya zako, so pambana na hali yako. Shida ya kujitakia, angeenda gym tu. See now shortening your life on earth. Haki tuko Team Natural tukae wapi? Sasa unataka tufanye aje? Hakuna alikutuma ukabadilishe.
Wewe fura tu mama, bora ni kwa bili yako. Sisi kama viewers tuseme nini na uliamua kufura tu from anywhere? Sasa wewe goja kukufa. Yeye ndo alichaguliwa kama kuwa mfano. Mimi hata nikae kama mbuzi siwezi fanyia correction kazi ya Mungu. Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Natural beauty inafanya nini? Abebe shida zake na urembo wa kununua. Mungu alimpa body smart akaamua zake. Tutasimama naye hadi vile atapasuka. If you are beautiful, you are. If you are not, hata ujaribu mbinu zote, hakuna urembo utapata. Let's learn to be thankful how God created us. Wanasema life is spiritual, nimeambiwa. Toa ujinga hapa, toa ujinga hapo, una change vitu Mungu alikuumba nazo ndio ukuwe mrembo. Wacha ufure mpaka upasuke. Urembo ni sura ama ni matako? Si alitaka kufura tena, mbona anashangaa? Jipende vile umeumbwa, shida ya kujitakia hiyo, just carry your own cross. Inafaa siku moja ufure hadi ulipuke ndio ujue kukosoa kazi ya Mungu ni makosa kubwa sana. So guys, what do you think about it? Kindly let me know. Alifanya makosa kufanya hiyo BBL ama? Ukiwa na simple boy alikupenda jinsi ulivyo. Sahii unajistress na BBL kutufurahisha, yet we are beautiful and made in God's image. You decided to spoil God's image. Endelea kufura. Pesa inaua kweli, acha maskini tujienjoy na hii kidogo tuko naye. From nowhere aje, unajua vizuri unafura from BBL, side effects talk. Mungu, mimi ukinipea pesa sitajiudua, nitakula tu vizuri, mwili mpya tushapewa mbinguni. Huyu mwanamke sijawahi mpenda hata Mungu akupee shape ya mbinguni kama Holy Spirit, Heavenly Angels tawe. Ufure kabisa, hata ikiwezekana upasuke. Congratulations, pressure ya social media wewe inaweza kukuacha marehemu. You were beautiful venye ulikuwa, now it's going to be expensive to maintain yourself. Hata angepatia simple boy hiyo pesa kwa vile alimpenda vile yako. Mbona ulikosoa Mungu muumba wako? Fura kabisa kamami, hata ukipenda pasuka kabisa. Si ulitafuta urembo na pesa zako tu. Wacha afure apasuke, alikuwa solo akienda surgery. Niliona mwingine ameenda kuongezewa idibu. I have seen wonders but this is the first time nimeona zigwembe ikiongezeka. Vile nowadays hata kapimbo kakitokea kwa mguu inanipea wasiwasi. Eish, acha nikae tu na shape yenye Mungu alinipea. So guys, cheni tumalizie hapo. Maoni yenu ni gani?